Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Tueleza kwa uchache kuhusu Ihda Ashariyyah. Nini maana Ihda Ashariyyah na nini faida yake na ni sababu gani ya kutunga Ihda Ashariyyah na alotunga ni nani? Ihda Ashariyyah ni dua ambayo inasomwa, na dua hii yasomwa siku yake wa tarehe 10 kupambaukia 11, ndio Ihda Ashariyyah, yani usiku wa 11. Na hii Ihda Ashariyyah imetungwa na mwanachuoni mkubwa Al-Habib Al-Allama Adaya Ahmad bin Muhammad bin Alwi bin Muhammad bin Talib bin Ali bin Jaafar bin Abi Bakar bin Umar al-Muhdar bin Sheikh Abi Bakar bin Salim. Huyu ndio alotunga Ihda Ashariyyah, na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa sana, ilikuwa ni wali mkubwa. Huyu amezaliwa katika mji wa Rashid katika Dawan mwaka 1217 Hijiria. Huyu ndo amezaliwa na alipata watoto watatu, Muhammad na Swale na Mustafa. Na huyo alikufa mwaka 1304, aliishi miaka 87. Ule mwenye Burda aliishi miaka 88, Imamu Busiri, huyu miaka 87. Na huyo amesoma kwa mashekhe wengi sana, ikiwa ni Sheikh Omar bin Abdul Karim bin Abdul Rasul Attar, Al-Alama Sheikh Muhammad Saleh. Amesoma kwa Al-Imam Al-Alama Sheikh Ahmad Swawi Al-Misri na anaijaza. Amesoma kwa Abi Abdullah bin Aidarus bin Abdurrahman. Amesoma kwa Habib Ali bin Jafar Muhammad Al-Attas. Amesoma kwa Habib Umar bin Abubakar Ali Al-Haddad. Amesoma kwa Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas. Amesoma kwa Habib Hassan bin Saleh Al-Bahri. Amesoma kwa Habib Ahmad bin Umar ibn Sumayt. Amesoma kwa Habib Ali bin Umar Sagaf. Huyu alikuwa na muashara mzuri, tangamano zuri na watu, alikuwa ni karimu, alikuwa ni mtu wa furaha kabisa. Na alikuwa ni boarding madrasa dakhili, watoto 20 akawasomesha kimaliza hoja wengine. Na mwenyewe alifungua kaburi lake mwenyewe, aka kila siku asoma katika kaburi, akisoma Qur'ani yote. Basi wengine sema alisoma khitma 18,000, wengine sema alisoma khitma 7,000, na kikusanya mtama shakiegania watu. Na huyu alijifundisha Qur'ani akiwa na miaka 6, alipofika mwaka 7 akashahifadhi mswahafu. Alipokuwa na miaka 7 mswahafu mzima aujua. Na hii ndio mashekhe wa Hadramuti hawasomi elimu mpaka hifadhi mswahafu mwanzo. Na alikuwa mwanachuoni sana, akisoma mwanachuoni wa hadithi, wa tafsiri, wa tasawuf, wa sera. Na alikufa Guwaira, sehemu za Dawan, na alizikwa hapo hapo. Alikufa tarehe 7 mfungo 5 mwaka 1304 Hijiria. Na huyu alikuwa akimpenda sana Sayyidatina Khadija na akizungumza sana Sayyidatina Khadija. Kwa ile mahaba yake Sayyidatina Khadija mpaka akawa amuona Sayyidatina Khadija. Ika Sayyidatina Khadija amdirikia wazi, maana ni hababa yake. Na alitawasal. Je, ni sababu gani ya kutunga sharia? Huyu Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Ali al-Mihdar, huyu alikwenda Maka. Sasa kukaa kuna khatibu katika masharifu akawatoa khutba, ile khutba ikawa ndefu sana siku ya Juma. Huyu Habib Ahmad akamwambia yule khatibu, mbona vuta khutba? Si sunna ya Mtume. Mtume khutba yake ilikuwa ni fupi, swala yake ilikuwa ni ndefu. Akaanza kutukana, akaondoka nyuma, akashika viatu akaanza kupiga khatibu, na khatibu ndio mfalme pale, akapiga kwa viatu vizuri. Ule mfalme akamsha maskari wamfukuze. Al-Habib Ahmad akaanza kukimbia na akaenda zake mpaka Hajun kwa hababa yake Sayyidatina Khadija bintu Khuwailid. Alipofika hapo kawa kumejengwa kuba, kumechwana kufuli. Alipofika hapo na huko akaanza kusoma Ihda Ashariyyah. Al-Habib Ahmad Muhammad Mudhar akaanza kusoma Ihda Ashariyyah, Bushraki Sayyidat Nisa Bushraki, akaanza soma na huko anakimbia. Alipofika hapo akaendelea na Ihda Ashariyyah, mwisho alikana ile kufuli imefunguka na ameingia ndani katika le tabut le kuba la Sayyidatina Khadija, na akaendelea ndani kusoma Ihda Ashariyyah. Wale maskari walipokuja waona ile kuba kufuli.
Imebandika na wasikia ndani mtu asome Ihda Ashariyyah. Wakaenda mbio akamwita mfalme, akamwambia yule Habib Ahmad tumemfukuza, ameingia Kakuba na Sayyidatina Khadija hajuri na huku wasoma. Ule mfalme akaja akamuomba msamaha, akamwambia nisamehe, sikudhuru wala sikushiki, toka. Basi akasoma ile Ihda Ashariyyah yake yote mpaka akamaliza, ndio akatoka. Na ndio sababu ya kutoka Ihda Ashariyyah. Ihda Ashariyyah nini? Ihda Ashariyyah ni dua, ni sifa. Na Ihda Ashariyyah mtu akitawasal nayo hupata haja zake, na akiomba nayo hupata haja zake, na akiweka nadhiri jambo fulani, akisema ya Rabbi, nikipata jambo fulani nitasoma Ihda Ashariyyah, basi ile jambo ulipata. Na ni Ihda Ashariyyah toka Hadramuti ndio ikaja tena, ikaja Lamu, ikaja Mambrui, Malindi, Mombasa, Nairobi, kila mahali ikaenea. Hii ndio Ihda Ashariyyah. Na Ihda Ashariyyah amesema kuna 40, kuna wale ambao kwamba wanazuoni 40. Akisema dhula rijal hajatu makhfia wal 40 asraru makhfia. Kuna wanazuoni 40, wengine nasema wote 40 wako kichwa Omar, na wote kwa ni mawali hawa. Wote Omar, Omar, Omar 40. Na Ihda Ashariyyah ukiweka nadhiri basi utapata. Na wenyewe walikuwa wakipendelea Ihda Ashariyyah isome tarehe 10. Maka pia usome Ihda Ashariyyah, Madina usome Ihda Ashariyyah, Hadramuti usome Ihda Ashariyyah, London usome Ihda Ashariyyah, Amerika usome Ihda Ashariyyah, kila mahali pasoma. Kwa hivyo ni dua. Na si lazima tarehe 10, weza kusoma wakati wote. Al-Habib Sheikh Said babu yetu alikuwa mara nyingine akiwa na haja, akiwa na shida, akiwakusanya watu akisoma Ihda Ashariyyah. Al-Habib Darus bin Habib Saleh kusoma Ihda Ashariyyah wakati wote. Kwa hivyo kumwomba Mwenyezi Mungu ni wakati wote. Hili ndio kwa fupi maelezo ya Ihda Ashariyyah. Na Ihda Ashariyyah ni kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu na kutawasal kwa Sayyidatina Khadija, kutawasal kwa Sayyidatina Fatima, kutawasal kwa Sayyidina Ali, kutawasal kwa Mtume, kutawasal kwa mawali. Na wote mawali ni mawali walioko sehemu za Dawan, yani tuona ametawali. Wengine ametawasal kwa majina yao, wengine ametawasal kwa makabila yao, wengine ametawasal kwa makabila yao. Ametaja kabila tu itaonyesha mtu fulani. Wengine ametawasal kwa miji yao. Ikishataja miji itajulikana ni mtu fulani katika mji. Wengine ametawasal kwa majina yao. Kwa hivyo hii ndio sharia na ni kitu kizuri sana. Yataka mtu awe atasoma kila tarehe 10. Ametawasal kwa Sayyidatina Khadija, ametawasal kwa Nabii Hud, ametawasal kwa Bakar Salim, ametawasal na Tarim na mwali wale kwa Tarim, ametawasal Siun na mwali wale kwa Siun, ametawasal Shibam na leo Shibam, ametawasal kwa Bahri na Ahmad bin Umar na kaka Masila na Ghuraf, wote kila mahali ametawasal kwa mawali wa Ihda Ashariyyah. Kwa hivyo hili ndio tumeweza kueleza kwa chache kwa Ihda Ashariyyah, maana yake usoma tarehe 10, na wewe ulikuwa ukimpenda sana Sayyidatina Khadija mpaka akamdhihirikia akawa muona wazi. Kwa hiyo mtoto akisoma Ihda Ashariyyah akitia nia zake zozote Mwenyezi Mungu humtimizia. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atimizie haja zetu na matlaba yetu, atupe kila la kheri na atuepushie kila la shari. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wal afwa minkum.